Talent. Fashion is my everything. Karibuni HBTV.
Fresh back, back, fresh back. Of course, Bill HAS BILLION ndo majina yangu, na leo ni siku ya Jumatano. Of course, siku nyingine mpya ambayo ni tofauti sana na siku ambazo zimepita. Jumatatu na siku ya Jumanne ambayo ilikuwa ni jana. Leo ni Jumatano, siku ya kati ya wiki nzima kwa siku tano za kazi, ambapo Bill HAS BILLION ndani ya Flashback nitakupeleka kwenye mambo ambayo yamejitokeza ndani ya siku mbili ambazo zimepita. Kitu cha kwanza tunakitoa katika familia ya PROFESSOR J, ambapo PROFESSOR J amebahatika kuwa na wadogo zake wengi tu, huku akiwa yeye sio mtu wa kwanza. Lakini kitu kikubwa ambacho Bill HAS BILLION inabidi nikufahamishe ni kuhusiana na Black Chata. Black Chata ni moja kati ya watoto wa Mzee Haule wanaopatikana mkoani Morogoro, lakini kwa sasa hivi anaishi, I guess anaishi Dar es Salaam. Sina taarifa ambayo inajitosheleza sana, lakini ambacho natamani nikuambie kuwa familia ya Mzee Haule ni familia ambayo imebahatika kuwa na watoto wapatao 9 mpaka sasa hivi, na katika hiyo familia ya watoto 9, watoto wawili ndo watoto wa kike peke yao, wengine waliobaki wote walikuwa ni watoto wa kiume. Kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea katika hiyo familia, hasa kuhusiana na game ya mziki. Unajua mara nyingi huaga vitu vingine havilazimishwi, inakuwaga ni nature, watu wanazaliwa nazo, wanakuwa nazo, at the end wanaziishi na kuwa ni sehemu ya ndoto zao. Lakini kitu kikubwa kizuri ambacho inabidi nikufahamishe, Black Chata ni moja kati ya vijana ambao walibahatika kuwa na nyimbo nyingi huko nyuma, na katika hizo nyimbo kuna ambazo ziliweza kuhit zikafanya vizuri na kuna ambazo ziliweza kupotezewa kwa kimtindo fulani hivyo kwa sababu ya jina, ambapo naweza nikasema kuwa lilikuwa halijakuwa kubwa sana. Lakini moja kati ya nyimbo ambayo iliweza kumsogeza na kumfanya aweze kujulikana na Watanzania kwa mbali sana ilikuwa ni Sogea Karibu, nyimbo ambayo alitengeneza kwake Majani enzi hizo. Alikuwa ni moja kati ya maproducer wakubwa sana, japo mpaka sasa hivi heshima yake bado anayo, lakini uhalisia unakuja pale ambapo tunakuja kujua kuwa studio zimekuwa nyingi sana. Wamekuja wakina S2 Keys, wamekuja wakina Majani mwenyewe akiwa ni moja kati ya watu wazuri ambao wanafanya, na production imekuwa ni kubwa kuliko kawaida. Siku hizi unasikia mpaka kampuni zimekuja kutengeneza kitu kikubwa, haijabaki kuwa studio peke yake. Watu wameweza kudesign vitu vingi kufikia hatua ya kusema competition imeshakuwa ni kubwa sana. Inakuwa iko kwa namna hiyo hapo. Lakini katika enzi hizo, wakati familia ya Mzee Haule ikiwa na vijana hao 7, inasemekana kuwa kila kijana alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda mziki. Yaani mziki ilikuwa ni sehemu ya maisha yake. Mpaka Black Chata anafikia hatua kutuambia kuwa walikuwa wanasubiria likizo kwa hamu kubwa, kwa sababu ndio ilikuwa siku au wakati pekee ambao familia nzima ilikuwa inakutanyika pamoja, na baada ya hapo basi inakuwa ni battle ya kuimba peke yake. Lakini kitu kizuri ambacho nimekisikia kutoka kwake Black Chata ni kwamba ukimsikiliza Mr Teacher alikuwa ni moja kati ya wasanii wazuri sana enzi hizo, mpaka sasa hivi huenda akawa bado yuko hivyo, lakini uhalisia ni kwamba wamekuja wasanii wengine wengi tu kufikia hatua ya kuweza kumfunika, ya kumfanya asionekane sana kiasi hicho. Labda huenda ameacha muziki Bill HAS BILLION, sina uhakika na hilo. Lakini tulikuwa tuna Simple X. Simple X alikuwa ni moja kati ya wasanii pia wazuri wakubwa ambao walikuwa wanamsaidia sana Black Chata katika maisha yake ya kimziki enzi hizo. Na katika ngoma hiyo ya Sogea Karibu ni ngoma ambayo Black Chata alitamani sana kumshirikisha Nature. Unajua Juma Nature kipindi hicho ndo mtu ambaye alikuwa anawika kuliko kawaida kwenye mziki, na kila show ambaye alikuwa akienda basi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anafunika. Na Black Chata baadaye siku zikawa zimeenda, tukaja tukagundua kuwa kati ya vitu ambavyo vimeweza kumfanya mpaka sasa hivi Bill HAS BILLION inamuongelea ni kutokana na nyimbo yenyewe ambayo ilikuwa inaitwa Black Chata. Black Chata ilikuwa ni nyimbo ambayo kwa mara ya kwanza iliweza kumweka kwenye soko, na akawa amefikia hatua ya kujiita Black Chata bila kujua kwamba ameitoa wapi kama source. Lakini nyimbo ya Black Chata mpaka HB HAS BILLION ndio nyimbo pekee ambayo ilinifanya nimfahamu Black Chata mdogo wake PROFESSOR J. Kama una kitu kingine ambacho unatamani kukifahamu kuhusiana na Black Chata ama mtu yeyote yule duniani kote, fanya ukomenti nasi HB HAS BILLION hapo chini, nitakufahamisha kuhusiana na huyo mtu. Na kama ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HB TV, cha kufanya ndani ya Flashback, bonyeza sehemu ambayo imeandikwa subscribe. Baada ya kusubscribe kutakuja alama ya kikengele pia, itakuwa ni vema sana ukibonyeza, sababu hicho ndicho ambacho itakuwa kinakupa updates ambazo bila HAS BILLION nitakuwa ninakuletea. Flashback ya HB TV ilikuletea Black Chata leo on the point straight up ndani ya Hapa hapa The Fresh Back ukiwa nami HB Has Billion. Next time tukutane. Fresh back, back, fresh back.
Fashion is my talent. Fashion is my everything. Karibuni HB.